Hello guys, karibuni sana, tupo ndani ya Rose Selina Show. Leo ningependa kuongelelea about tendo la ndoa, kwa sababu hili jambo ni jambo linafanya ndoa mingi zinavunjika pale, watu wananyamazia, hawataki kuongea, inakuwa ni aibu, especially kwa wanawake wanafinyilia hii story sana, hawatakangi kuongea. Unaona ukimwambia atajidharau, unaona ukimwambia atasikia roho yake vibaya. Unapata ndoa mingi pale ziko 50-50, wengine wanatoka nje ya ndoa, na unapata pale huwezi ambia marafiki ama wasee wa kanisa ama wazazi. Inabidi sasa ukufie pale ndani unyamazie, unajifanya tu, una pretend tu uko sawa lakini hauko sawa. Ni vizuri kuongelelea hili jambo kwa sababu kuna wanaume wengine nguvu zao za kiume hazijatosha. Alafu pia preparation, kuprepare mwanamke pia inakuanga muhimu sana. Kwa sababu sasa unapata sasa mtu ameanza safari, unaanza safari ukiwa peke yako, sasa itabidi mwingine atabaki kwa barabara na si poa. Wanaume wengine umeanza safari ya kwenda Mombasa raha, inafika katikati hii gari inaisha mafuta, hata ikisukumwa haiwezi nini, ikisukumwa haiwezi enda, hata ikifanyiwa nini tena umekwama pale. Kuna chakula mingi sana yenye ina motivatingi watu, like sasa kama ni kutumia, kama ni kwa mikate unaweza paka like peanut butter inasaidianga sana, njugu karanga na chai pia inasaidia. Unapata kama ni chakula, kuna hii ugali ya brown, kuna ugali ya kusiaga, kuna hizi mboga za kienyeji. Najua wengi hawapendi hizo maugali, lakini kuna ugali basi unaweza ukatumia mboga za kienyeji pia inasaidia. Fruits sana sana zinasaidia, vegetables pia zinasaidia, kahawa pia inasaidia, especially kama unajua sasa unataka kuanza safari, watermelon inasaidianga sana. Unapata hata ripe bananas pia inasaidia sana. So ni vizuri tunaelimishana pale, tunafunzana ile kitu yenye inasaidia. Kuna chakula ina motivatingi watu sana. Lakini saa ukizoea chakula kama sasa chips, uko pale na ma broilers, wiki na ingine na ingine mwezi, uko pale na ma Blue Band, unapaka ki Blue Band proper, bado sasa unatarajia matokeo gani kusema ukweli? Unapata wengine pale ni wa mchele, unapata wengine ni wa cabbage, waru pale, yani viazi, yani kuna vitu mingi sana haziwezi kakusaidia, lakini hata ukitumia like sweet potatoes pia inakuanga mzuri sana, inakumotivate watu. Ama arrowroots, nduma pia zinasaidianga sana. Unaachana na vitu zenye hazikusaidii, unajaribu kufuatilia zile vitu zinakusaidia, na watu wanafunzana vizuri 'cause mkiwa pamoja na kukua open inafanyanga ndoa inaenda mbali. Lakini ukiona aibu ya kuambia mwenzako pia haisaidii hapo. Tunaendelea kufunzana hili jambo. Hii ni part 1, kuna part 2 pia. Asanteni.